Andaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana, sasa tuendeleze. Bwana, sitapungukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii Mungu ni mchungaji wetu. Mahali ametutoa ni yeye. Mahali tumefika ni yeye. Mahali tunaenda ni yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana katika maisha ya mwanadamu lazima apitie mambo matatu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, kuna kitu kinaitwa asali. Asali watu wengi huipenda kwa sababu ni tamu. Watu wengi hufurahia kwa sababu asali ni tamu. Na ndio maana inauzwa pesa nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Hapa bado Bwana Yesu ni mchungaji mwema. Maandiko inatuambia hautapungukiwa na kitu. Wakati unaokoka unaambiwa kwa Yesu kuna raha. Okoka. Ndio ujue ya kwamba kwa Yesu ni lazima ujitolee. Usipojitolea utakata tamaa. Na ndio unaona Yesu mwenyewe anasema katika Luka 18:1, imewapasa kumuomba Mungu siku zote pasipo kukata tamaa. Anajua huko kwa msalaba hakuna raha. Huko kwa msalaba madharau ni nyingi, matusi ni nyingi, matope ni nyingi. Lakini ukiingia kuna raha. Ukiendelea kutembea ndani kuna machungu inayoweza kukudhuru ndani, na ni lazima ujitolee kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Wakati uko kwa asali, pesa unazo mfukoni, marafiki wanakupenda maana uko na asali. Lakini wakati utafika kwa pilipili, hautaona rafiki, watakutoroka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Yesu akasema kumfuata ni lazima uchikane, ndiposa ufuate yeye, upepe msalaba wako. Mara nyingi huwa nasema ukiangalia mwanadamu ako na kivuli chake. Hata kama unapendana na yeye, hautatembea kwa kivuli chake, utatembea kwa kivuli chako. So Mungu akiwa mchungaji mwema, uko na pesa, unakamua, ukiangalia huku kuna kila kitu, chakula, nyumba, amani. Lakini inafika mahali katika ponde la uvuli wa mauti, mwanadamu hukutana na mkate anafurahia. Mwanadamu angalia akaunti yake ina pesa. Ukiangalia marafiki wanakupenda. Lakini wakati utafika katika ponde la uvuli wa mauti, marafiki hautawaona. Waliokutia moyo hautawaona. Waliokuhubiria kuja kwa Kristo hautawaona. Waliosema dunia ni hivyo hautawaona. Hapo ndio mwanadamu huangukia katika ponde la uvuli wa mauti.
Bwana Yesu asifiwe. Leo hii tarehe 26 mwezi wa 10 tunapiga moyo konde tukiambia Mungu asante. Tumengoja wakati wa bishop wa ordination, leo hii imefika. Imekuwa rahisi kufika? Haijakuwa rahisi. Amepitia milima, maponde, maneno, lakini Mungu aliyemtazama akasema, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi atanilaza. Leo hii tunangoja tarehe 1 bishop anawekewa mafuta. Nawe pia kama utasubiri huyu Kristo, usema hata kama nitapita katika ponde la uvuli wa mauti, mimi nitabaki tu na Kristo. Hakika leo hii Mungu atakuinua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mtu leo hii, Mungu ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Mwanadamu asikutoe kwa Mungu wako. Kuna watu ambao shetani huwatumia kuwa miba kwa mwanadamu, asikutishe. Kuna wale ambao shetani anatumia kuua nafsi za ndani, asikutishe. Hata kama utapita katika ponde la uvuli wa mauti, wewe usitishwe, maana mbeleni kuna meza inaandaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. 2013 wakati mimi nimeamua kuokoka sasa kumtumikia Mungu, hiyo ndio wakati nilipata ajali, mguu kavunjika. Sijui kama Abraham ulikuwa umekuja Eldoret. Hiyo ndio wakati nilirukia kwa scratches. Na hiyo ndio wakati mke wangu anaambiwa mtoto amekaa vibaya kwa tumbo, yafaa afanyiwe operation. Na hiyo ndio wakati madeni yamejaa kwangu. Na hiyo ndio wakati mama yangu amelazwa. Nikawa nauliza Mungu, kumbe wakati nakuita sana ndiyo mateso yanaongezeka. Hapo nimefika katika ponde la uvuli wa mauti. Lakini Mungu alinishika mkono. Leo hii kama kuna mtu amefika kwa hiyo nafasi ya ponde la uvuli wa mauti, kuna tumaini ya kuchipuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mtu kuna tumaini tena. Ni nani aliyejua tarehe 1 itatufikia tuwe na ordination? Ni nani alijua? Kama sio huyo Mungu ambaye ni baba yetu, mchungaji mwema. Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye umekata tamaa, umepitia wakati mgumu kama ule wakati niliopitia, leo hii kuna tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kujua kuna kitu kizuri mbele, angalia magumu unayoyapitia. Ukitaka kujua kuna kitu kizuri kwa ndoa yako, angalia vita unavyovipitia. Ukitaka kujua kuna kitu kizuri kanisani na wewe ni kiongozi, kiongozi ambaye Mungu amembeba, hautapendeza watu. Watu watakuchukia. Mwimbaji mzuri, watu watakuchukia. Ndio maana Yesu akasema, palipo na msoka tai wengi hukusanyika pale. Lakini wewe simama uambie watu ukweli, watu watakuchukia. Ambia mtu kuna tumaini leo hii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Leo hii kuna utukufu mpya unashuka juu ya mtu aliyevumilia mateso, aliyevumilia katika ponde la uvuli wa mauti. Yesu anainua mtu leo hii. Wakati mwingine nikiwa katika ponde la uvuli wa mauti, mateso ni mengi.
Watu watakutoroka. Hapo ndio utakutana na nyoka za kukuuma. Hapo ndio utajua rafiki ni nani. Hapo ndio utajua kuna mtu wa kukupa tumaini na kuna mwingine atakukatisha tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo Mungu atusaidie tuendelee kutazama huyu Kristo ambaye ni mchungaji mwema. Sasa leo Mungu atusaidie, atusaidie katika huduma huu, katika madhabahu haya. Mafuta haya yanapokuja kwa baba yetu yatembee kwa maisha ya kila mtu. Hiyo ndio wakati niliambiwa na daktari, mguu wako ni mbaya, yafaa ikatwe. Nikiwa Referral Hospital nikajiuliza, sasa Mungu, ningali na umri mdogo huu, nitatembeaje na mguu moja? Mchungaji mmoja anaitwa Juma akaniambia, wewe jipe imani, Mungu ataunganisha mifupa. Nikauliza, Juma, na Mungu mwenyewe alikuwa wapi ndiposa nikapata ajali? Akaniambia Mungu anajua. Nikamuuliza, unasikia mfupa umevunjika, Mungu huyu ataunganishaje? Kuna mtu pia anajiuliza maswali kama mimi. Maisha haya nitaumia mpaka lini? Watu wanasema ndoa ni tamu na wewe unateseka, unajiuliza itakuwaje? Watoto wangu wananisumbua, itakuwa namna gani? Nataka nikuambie, ijapokuwa uko katika hilo ponde la uvuli wa mauti, leo kuna yule Yesu Kristo ambaye alisema yamekwisha. Juzi nimekuwa nikitolea mwanadamu mmoja ushuhuda, nikamwambia mimi sikujua kuna siku pia mimi nitakuwa mahali hapa. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia naona kama naota. Pia nawe naomba Mungu akubebe, utoe ushuhuda, uulize, nimeomba Mungu miaka 12, nimeomba Mungu miaka 20, sijaona chochote, lakini leo nimeomba tu kwa dakika chache, nimeona Mungu akinikumbuka. Mungu akukumbuke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inua mkono wako wa kulia juu, sema Bwana Yesu, masaa haya ninakushukuru maana umekuwa mchungaji mwema. Hata kama nimepita katika ponde la uvuli wa mauti, wewe umekuwa mchungaji mwema. Wewe umenibeba, wewe umeniinua, wewe umeniponya. Hata kama vita viliongezeka, Baba umeniokoa. Ndio maana naweka tumaini langu kwako ya kwamba wewe ni mchungaji wangu. Kuanzia leo sitakata tamaa tena. Hata kama nimeteseka na magonjwa, leo nimeinuka tena katika jina la Yesu. Shangilia huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine mama yangu nikisema alikuwa amelazwa, ugonjwa wa mama haikuwa inajulikana. Hiyo ni 2013. Lakini wakati Mungu alituondoa katika hiyo ponde la uvuli wa mauti, mama yangu hajui ugonjwa ilienda wapi. Sabia nawe hata kama umetembea katika ponde la magonjwa, sababu aondoe hiyo magonjwa, hata daktari wako aulize ulienda ukatibiwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nikiambia Pastor Ayubu, wakati mwingine nilishangaa kuona muhindi wa Butali pia yeye anakuja kwangu. Sasa nikawa najiuliza, mimi mtu mwenye hata sikuwa najulikana na mtu, sikuwa hata mtu anaweza nitamani. Leo hii hao watu pia wananiita pastor. Jana nimekuwa na director tena wa Butali, ananiambia huwa natamani kujua kwako, kumbe ni hapa. Sa kitu kizuri pia kitamani kuja penye huko. Afya itamani kukutafuta wewe ambaye umeishi kwa mateso, afya ikutafute wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ikutafute wewe pia. Bwana Yesu asifiwe. Inua mkono wako, sema kitu kizuri Kianze kunitafuta. Hata kama nimeishi kwenye jangwa, leo Yesu ameniondoa ndani. Leo ninatoka kwenye jangwa. Mambo mazuri yanitafute, kazi initafute, afya initafute, elimu ya watoto iwatafute, katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ambia mtu kuna tumaini, maana Yesu anaandaa meza inafurika mbele ya watesi wangu waliofikiria sitaenda mahali, walioona nikihangaika wakasema wacha akufe. Leo hii Kristo amekuinua upya, amesema inuka tena, meza ndiyo hiyo imeandaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Imekuwa last month nikapewa nafasi ya kuwa mwenyekiti kwa kijiji yenye naishi. Nikawa najiuliza, mimi sijamaliza hata muda mrefu hapa, imekuwaje? Leo hii kitu ikifanyika, assistant chief anakupigia simu anakuuliza, nasikia kitu fulani kwa hiyo maeneo, umeyasikia? Ita watu haraka waongeleshe. Sapia hiyo neema ikubebe na wewe pia. Sapia hiyo neema ibebe watoto wako. Sapia hiyo neema ikubebe kazini. Walioona ofisi yako imefungwa, leo tunatangaza imefunguliwa tena. Walioona biashara imekwisha, hiyo biashara ifunguliwe tena. Walioona ya kwamba hiyo huduma imekwisha, hiyo huduma ichipuke tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ni mchungaji wangu. Bwana ni mchungaji wangu. Bwana ni mchungaji wangu. Bwana ni mchungaji wetu. Bwana ni mchungaji wetu. Bwana ni mchungaji wa kanisa. Bwana ni mchungaji wa watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nilikuwa nikifikiria kizungu imeandikwa tu kwa watu wengine. Kumbe Mungu akiwa upande wako, kila kitu unachokiomba kitakuja tu. Sa Mungu akupe tamanio la moyo wako. Sa Mungu akubebe. Sa Mungu akusongeshe viwango vya juu. Bila nilisema maisha ya mwanadamu inaanza na maisha mazuri. Inaanza na raha. Inakufikisha kwenye jangwa namba 2. Hapo jangwani ndiyo kuna mateso. Hapo jangwani ndiyo hakuna marafiki. Hapo jangwani ndiyo kuna madeni. Hapo jangwani ndiyo kuna aibu. Hapo jangwani ndiyo magonjwa yatakumaliza. Hapo jangwani ndiyo kuna mauti. Lakini unapopita kwenye hilo bonde, Mungu anakuinua upya. Unakuwa chemichemi. Bwana Yesu asifiwe. Sa Mungu atusaidie. Wakati kanisa hili limekuwa linapitia kwenye jangwa, leo hii mafuta haya yanapomwagika kwa madhabahu haya yatembee kwa maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mtu, mimi leo nimebarikiwa. Mwambie leo hii mimi nimebarikiwa. Mwambie leo hii nimewekwa huru. Mwambie leo hii nimepona. Mwambie leo hii nimeandaliwa meza imefurika mbele ya watesi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama waliona hakuna mahali utaenda, leo Yesu amekuweka mahali pengine. Hata kama walisema hautapona, watashangaa ukirukaruka kama ndama. Hata kama walisema watoto wako hawatasoma, watashangaa watoto wako wakitangazwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Hata kama walisema hizo ofisi zimekwisha, hizo nyumba zako watu hawataingia, Kristo anarejesha vitu vyote ambavyo umepoteza. Bwana Yesu asifiwe. Yale magonjwa yaondoke kwako, sio sehemu yako tena. Yale mateso yaondoke kwako, sio sehemu yako tena, katika jina la Yesu. Naomba tusimame kwa miguu zetu. Inua mikono zako juu. Wakati mwingine umekuwa unapitia maisha magumu, unaona kana kwamba Kristo amekuacha. Leo hii Kristo yuko pamoja nasi. Umekuwa unahangaishwa hata katika biashara, kwa njia zako zote hauna amani. Afya yako inakutesa. Watoto wako unatamani tu pia waitwe mahali, lakini hakuna. Uko katika ponde la uvuli wa mauti, uko kwa jangwa. Leo hii Kristo amekuondoa kwenye hilo jangwa. Kristo ameondoa watu katika hilo jangwa. Hawatalia tena. Maandiko inasema yale mateso mnayoyaona hamtayaona tena. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, naja kwako. Mimi ni mtoto wako, wewe ni baba yangu. Nisamehe dhambi na makosa. Mahali popote nimekosea, nimekata tamaa, nimewaza maovu, nimepiga wenzangu kwa siri, naomba unisamehe ili unijalie neema. Kuanzia leo ninaokoka. Bwana Yesu, ninakuomba leo hii niondolee kila uovu wa nyumba ya baba yangu na nyumba ya mama yangu. Uovu unaoniandama, unaandama watoto wangu, umeandama kazi yangu, umeandama afya yangu, umeandama biashara, umeandama ofisi yangu, na kuomba uniondolee katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila roho yeyote inayopigana na maisha yangu, na ndoa yangu, na huduma wangu, na kazi yangu, na biashara yangu, leo hii ninaikataa katika jina la Yesu. Kila roho yeyote iliyoua watu wetu ndani ya jangwa haitaniua mimi. Mimi mwenyewe nimeamua na nyumba yangu kutoka kwenye jangwa. Kila jangwa ya magonjwa, ya mauti, ya ajali, ya vita, leo ninaikataa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila maroho yeyote ya kunishusha chini, ya kuangusha watoto wangu kule shuleni, leo hii natuma malaika aliyevukisha wana wa Israeli avukishe watoto wangu kule shuleni. Watakuwa vichwa wala sio mikia. Kule kazini natuma malaika arejeshe kazi zetu katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, tumesimama kwenye pengo hata kwa ajili ya huduma huu, kwa ajili ya Bishop wakati anajiandaa kuwekewa mafuta. Bwana Yesu, tunaomba hiyo mafuta yawe ya manufaa, yawe ya baraka, yawe ya uponyaji, yawe ya miujiza, yawe ya neema kwa taifa la Kenya, hata kwa nchi nzima, hata kwa mji huu, katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, ninakuomba ewe Yesu, nimekuwa kwenye jangwa, Jangwa ya mauti, jangwa ya magonjwa ndani ya ndoa yangu imekuwa kwa jangwa. Yesu, hata kazi yangu imekuwa kwa jangwa. Ninakuomba leo hii uniondoe ndani ya jangwa, uniondoe ndani ya magonjwa, uniondoe ndani ya mauti, katika jina la Yesu. Anza kutoka ndani ya hilo jangwa. Wewe mwenyewe unajua ni jangwa la aina gani ambalo limekutesa, limekwamilia maisha yako. Toa ndani ya watoto wako, toa ndoa yako ndani ya jangwa, toa biashara, toa hizo ofisi zako ndani ya jangwa. Ambia Bwana, nimechoka kukaa kwenye jangwa, nitakaa mpaka lini? Hata wewe ulihurumia wana wa Israeli, ukatengeneza nyoka ya shaba, ukasema yule atakayetazama ataweza kupona. Leo ninakutazama wewe Yesu, niondoe ndani ya jangwa, ndani ya jangwa ya magonjwa. Yesu, niondoe kwa mateso, niondoe huduma wetu katika jangwa la nchi, katika jangwa la maeneo haya. Ewe Yesu, tunakuomba, ondoa watumishi wako ndani ya jangwa, ondoa wazee ndani ya jangwa, ondoa wamama ndani ya jangwa, ondoa watoto wetu ndani ya jangwa, ondoa huduma wetu ndani ya jangwa, katika jina la Yesu. Kanisa la Sikhendu liondoe ndani ya jangwa. Kanisa la Nairobi ondoa ndani ya jangwa. Kule Silungai watoe kwenye jangwa. Kwa taifa letu liondoe kwenye jangwa. Yesu ukatawale, Yesu ukatawale. Uko hapa unasema sitaishi kwenye jangwa hili tena. Unasema wacha iwe mwisho wa jangwa ya mateso, magonjwa, ndoto mbaya, magonjwa yasiyosikia madawa. Leo hii unasema hapana, nimechoka. Hata kwa hiyo madeni ni jangwa. Leo hii unasema hapana, hii jangwa imefika mwisho. Na unasema leo hii, mtumishi wa Mungu, neno hili ni langu. Nimeomba miaka mingi, nimejiuliza maombi yangu yatajibiwa lini? Uko hapa unasema mimi nimechoka na hii majangwa, nimelia vya kutosha. Kila wakati unapolala malazi yako yanaloweshwa na machozi, biashara inakauka. Leo hii unaweza chukua tu hatua ya imani, usonge tuombe pamoja na wewe, na uchukue hatua ya imani ya kwamba leo hii jangwa ya ndoa yangu, hii jangwa ya watoto wangu, hii jangwa iliyoua baba yangu, ikaua babu yangu, ikaua mama yangu, ikaua shangazi, ikaua shosho, ikaua wajomba. Ambia Mungu leo hii, ninapochukua hatua ya imani kwa miguu yangu, leo hii jangwa ikwishe katika jina la Yesu. Unaweza songa mbele. Unaposonga mbele, anayekuza mwanadamu ni Mungu mwenyewe. Kuja na imani ulio nayo. Wakati mwingine nilikuwa kwenye jangwa, Singeweza hata kununua hata nguo peke yake. Madeni yangenimaliza. Wakati watu wanalala, mimi nafikiria, mbona ifika asubuhi haraka watu watakuja kunidai. Najiuliza watoto wangu watakula nini? Najiuliza kule nyumbani watoto wataenda shuleni na nini? Lakini nilipoinua macho yangu nikatazama Kristo ambaye alisema, inua macho utazame mlimani, msaada wako uko kule. Kristo alinibeba. Pia nawe chukua tu hatua ya imani, usonge mbele katika jina la Yesu. Ukiwa mahali hapa na wewe ni mgonjwa, chukua tu hatua ya imani usonge mbele. Kristo yuko hapa kuponya. Maana amesema yeye ni mchungaji mwema. Hautapungukiwa na kitu, hautapungukiwa na afya, hautapungukiwa na chochote. Kristo mwenyewe atakuchazia. Sio mchungaji anakuchazia, ni Kristo. Chochote kilichokufa kwako ukaona uko jangwani, chukua hatua ya imani katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Inua mikono zenu juu. Wale ambao mmekuja mbele, inua mikono zenu juu. Baba Mungu, kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu na kila wakati umebaki kuwa mwaminifu. Asante kwa masaa haya. Umetuambia katika kitabu cha Zaburi 23 ya kwamba wewe ndiye mchungaji wetu, hatutapungukiwa na kitu. Umetuambia mstari wa 4, katika bonde la uvuli wa mauti, Baba tusiogope, maana wewe utatufariji, wewe utatutoa ndani. Tazama watumishi wako ndio hawa. Wewe unajua siri ya maisha yao. Wewe unajua mahali ambapo wamekaa kwenye jangwa. Wewe unajua mateso wanayoyapitia. Ewe Mungu uliyetubeba hata sisi wakati tulikuwa kwa jangwa, hatungejulikana, hatungeona hata mbele. Kila wakati ungekuja kwa nyumba zetu unafikiria ni gemesi ya madawa. Baba, uliweza kutuponya, ukatuondolea magonjwa, ukatuondolea hiyo madawa. Kuna watu mahali hapa pia wamekaa kwa jangwa ya magonjwa. Baba, ninakuomba masaa kama haya, ruhusu uwepo wako uwashukie, uwaponye, uwafungue, uwatoe ndani ya jangwa, uwatoe ndani ya madeni, uwatoe ndani ya mateso, uwatoe ndani ya vita, uwatoe ndani ya majeneza, uwatoe ndani ya ajali, uwatoe ndani ya mauti, uwatoe ndani katika jina la Yesu. Kila roho ya mauti inayotawala juu yenu, kwa mamlaka na uwezo ambao nimepewa, ninakamata hiyo roho ya mauti, toka kwa jina la Yesu. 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 Roho ya mauti, toka. Yeyote aliyekutumia hiyo mauti, ninaiamuru kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu, toka kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya mauti, toka kwa jina la Yesu. Ila jeneza ambalo limekuwa mbele yako, ninaliamuru kwa jina la Yesu, lipasuke. Bwana Yesu, tunatuma malaika afunge hizo njia zote, afunge hiyo jeneza, apasue hilo jeneza. Hakuna mauti kwa kanisa hili, hakuna mauti kwa watoto wetu, hakuna ajali kwa jamii zetu. Kila roho ya ajali tunaiamurisha out! Kila roho ya Ajali ambayo imetumwa katika maisha yetu tunaiamuru kwa jina la Yesu, out! Ila jeneza lipasuke na hiyo kaburi tunaifunika, haitameza mtu yeyote katika jina la Yesu. Hiyo magonjwa ya kutokwa na damu nimeiamuru isimame. Hiyo kutokwa na damu nimeiamuru isimame. Hiyo magonjwa ya mgongo nimeiamuru isimame. Hiyo magonjwa ya kifua, hiyo magonjwa ya ulcers tunaiamuru iondoke kwako katika jina la Yesu. Ee Mungu, yeyote aliyekuwa amejipanga kuachilia msiba kwa maisha ya watu wetu, tunaondoa hiyo msiba, tunamrejeshea mwenyewe. Tunaondoa hiyo ajali, tunawarejeshea wenyewe. Tunaondoa hiyo mauti, tunawarejeshea wenyewe katika jina la Yesu. Damu ya Yesu ianze kutakasa watu hawa. Damu ya Yesu ianze kufanya musako kwa watu hawa. Kila damu ya laana iondoke, damu ya magonjwa iondoke, damu ya umasikini iondoke, damu ya mauti iondoke, damu ya Yesu itawale, damu ya Yesu itawale, damu ya Yesu itawale, damu ya Yesu.
Father, we praise you, Lord.
Yesu, asante.
Hallowed is your name, O Lord.
Watu hawa tunawaweka chini ya damu ya Yesu. Tunawaweka chini ya miguu yako Yesu. Neno lako limetuambia wewe Mungu unaketi kule juu, miguu yako iko duniani.
Father, Lord, we praise you.
Watu hawa tunawaweka miguuni pako. Kanisa letu tunaliweka miguuni pako.
Oh,
Bishop tunamweka miguuni pako. Nyumba yake miguuni pako. Washirika miguuni pako. Wanapotembea Baba Yesu ukawalinde kule barabarani, walinde, walinde kwa biashara, walinde kwa ndoa zao, wanaosafiri walinde, walio na magari walinde, walio na pikipiki walinde, walio hata kwa mguu walinde, wanaotumia baiskeli walinde. Yesu asante, maana watu hawa wamepona. Uwepo wako uwatangulie, uwepo wako uwasunguke, uwepo wako uwabebe, uwepo wako uwatawale, uwepo wako, uwepo wako Yesu, uwepo wako Baba uende kwa nyumba zao, uwepo wako Jehova uende kwa ndoa zao, uwepo wako Baba uende kwa watoto wao, uwepo wako, uwepo wa neema, uwepo wa kibali, uwepo wa mafanikio, uwepo wa biashara, uwepo wa kazi, uwepo wa afya, uende kwa maisha yao katika jina la Yesu.
Father, Lord, we praise you, we adore you, Lord. Father, there is no one else like you, Lord. Father, we adore you, Lord. Chains are broken. Oh, Father, Lord,
Malaika wa Bwana walinde, watangulie mbele wanapotoka kwa madhabahu haya.
siwezi bila
Hakuna roho chafu itakayopigana nao. Yesu, panguza machozi yao, kwa sababu wewe ni Baba. Asante Yesu, maana umesikia na umetenda.
siwezi bila wewe.
Kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu tunaomba tukiamini.
Father, Lord, we praise you, Lord. We adore you, Lord.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Watoto ambao wanaingia kwa mtihani, watoto ambao wamejiandaa, wengine wameanza na wengine wanaanza siku ya kesho. Kama wako hapa, naomba tu tuwaombee, alafu kama wako wazazi wao waje kwa haraka. Hatuna muda, dakika 4 zimepita juu. Naomba tuje kwa haraka. Ukiwa na mwanafunzi anaenda kuanza mtihani ama ameanza, ama mwanafunzi mwenyewe yuko hapa,
There is no one else like you, Lord.
taomba Mama Bishop uje karibu kwa madhabahu, maana hii ni uzao wako katika jina la Yesu.
This is my desire. This is
La Bwana linatuambia watoto wetu watakuwa vichwa wala sio mkia.
But I'm not
Neno hilo pia likatuambia katika Methali 3:4, watoto wetu watapata akili nzuri, watapata kibali.
the end, not the tail.
Na maandiko imetuambia Roho Mtakatifu ni mwalimu.
You said in your word
Tunapoomba kuwa na imani ya kwamba mtoto wako, mtoto wako, mtoto wa uzao wa tumbo lako,
that I'm the head not the tail.
kwa wale ambao huwa wanaongoza kwa taifa la Kenya, akuwe miongoni mwao.
Word is
Kwa wale ambao wanapata kibali hata kuenda kuendeleza masomo mataifa ya nje, akuwe miongoni mwao. Kwa wale ambao wanapata scholarship ya kusimama nao pia wako wapate hiyo neema katika jina la Yesu.
Father Lord, you're worthy to be praised.
Naomba tumuinue mikono zenu juu wakati mama anaenda kunena baraka kwa ajili ya hao watoto ambao sisi wote ni uzao wa madhabahu haya. Neema na mafuta ambayo yanaenda kumwagika kwa madhabahu haya yatembee kwa watoto wenu. Watu wauliza hao watoto ni wa wapi, katika jina la Yesu. Amini Mungu, maana kuna kitu Mungu anaenda kukitenda katika jina la Yesu. Karibu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru tena mchana wa leo. Ni kwa sababu ya watoto wetu ambao wanatazamia kuketi katika mtihani wiki ambayo linaanza. Tunawainua mbele ya kiti chako cha enzi, e Mfalme wa amani, ya kwamba hawa watoto ni wa mbele wala sio wa nyuma, ya kwamba wao ni vichwa wala sio mikia. Baba, asante maana wamepokea kibali machoni pako Mungu na machoni pa wote wenye mwili ambao ni walimu na wenzao, katika jina la Yesu Kristo. Tunawainua mbele zako, tunawafunikiza na damu ya Yesu, ya kwamba watakapokuwa wanaketi katika darasa hizo na kufanya mitihani, tunaomba ya kwamba wingu lako likawakalie katika jina la Yesu. Wasisahau hata jambo moja ambalo wamewahi funzwa. Tunaomba ya kwamba Roho Mtakatifu washughulikie kuanzia sasa. Kuna wale walianza, Bwana endelea pamoja nao, na tunatuma katika hizo shule, tunatuma malaika wa kuwalinda wakati wanafanya mitihani. Hapana magonjwa, hapana maroho zozote zitakazo watatanisha katika jina la Yesu Kristo. Tunaamuru kila nguvu za giza. Wengine wamekuwa wakiumwa na macho, wengine wamekuwa wagonjwa wadhaifu, na leo tunakataa watoto hao wanapokalia mtihani, hatutasikia ripoti mbaya kutoka kwao katika jina la Yesu Kristo. Tumewafunika na damu ya Yesu, na tunaomba Mungu ukawachunge, ukawahifadhi. Roho Mtakatifu enda pale ukawaongoze katika kila mahali walipo katika jina la Yesu. Na wote watakaofanya mitihani yao Kenya mzima, wapigania watoto, wasaidie, na sifa na utukufu zikurudie. Hawa ni wazazi wao, wamewalea, wamesimama niaba yao. Tunaamini ya kwamba kila mtoto wa mtu mahali hapa yuko, na tunaamini kupitia kwa mzazi wake ya kwamba Mungu umetenda jambo, maana wao ni uzao wa tumbo zao. E Bwana, kutana na maisha ya watoto hao. Bwana, wafanye kukumbuka wakati wanakaa katika mtihani katika jina la Yesu, na wakafanye vyema na wakapite, na sifa na utukufu zitakurudia peke yako, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Pigia Yesu makofi. Tumeamini ya kwamba wamefanya vizuri wale wamekuwa pia, na Mungu wa amani awatende mema. Kwa hivyo tunashukuru kwa neno la Mungu. Jiandae kwa sababu ya sadaka. Tunashukuru kwa neno la Mungu. Bwana ni mchungaji wetu, ametuleta umbali huu. Hatutapungukiwa na kitu kuanzia leo na kuendelea. Kwa hivyo weka hilo neno katika maisha yako na katika moyo wako, na Mungu kwa sababu ya mhubiri wa siku ya leo. Haya, 1, 2, 3. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tusimame kwa haraka tuweze kutoa sadaka zetu, fungu la 10, alafu tutakuwa tunakanyaga tena kwa hatua ya mwisho mwisho. Bwana asifiwe. Naomba mtu ashike sadaka zake tuone, alafu tutoe.
Watu wameniangalia tu sasa, sijui kama hakuna sadaka pia, wengine wako kwa simu ndani ndani, sijui nini mbaya. Bwana asifiwe. Tunataka kumtolea Mungu. Bwana asifiwe. Na ni vizuri wakati mwingi ukitoka nyumbani unanenea sadaka yako jinsi unavyoenda kuitoa kwenye madhabahu, inakuwa ni vizuri. Wacha tuombe katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru kwa sababu imeadia wakati wa kukutolea wewe zaka zetu. Umesema tuweze kufanya hivyo kwa ukamilifu. Kwa hivyo watu wako wana sadaka mikononi mwao wanapotoa kwenye madhabahu. Bwana wabariki na Bwana tane na tamaa ya moyo wa kila mmoja kwa ajili ya Mungu bariki kila mmoja, muinue na umtende mema. Kwa ajili ya fungu la kumi imesema tutoe, maana hivyo ndivyo inatakikana tufanye kama waamini. Kwa hivyo tunaamini ya kwamba kila fungu la kumi linalotolewa ni kamili mbele zako, na Bwana umesema tukitoa kwa ukamilifu, Bwana unafungua milango na madirisha kwa sababu ya maisha yetu. Kwa hivyo kila mmoja anapokuja kutoa, kambariki na ukamtende mema, na ubarikiwe Mungu wetu, na ni katika jina la Yesu ninaomba. Bwana asifiwe. Nataka unenee hiyo sadaka yako, kama ni fungu la kumi, ukijua unatoa kamilifu, iambie maneno yale unataka Mungu akufanyie, na itakuwa hivyo. Ukikanyaga polepole ukikuja kutoa katika jina la Yesu.
Amen.
Karibuni.
We also have our pay bill. Kama uko nayo kwa simu unaweza toa kwenye pay bill. 400 200 account iko pale, unaweza toa kutumia simu. Pay.